Hadhara yetu imebakiwa na mambo mawili. Sasa hivi ni majumuisho kutoka kwa shekhe. Baada ya hapo itakayofuatia ni dua, lakini kabla ya dua kuna jambo kidogo, alafu ndio tutamaliza. Shekhe Isa, imamu wa Masjid Maamur, yeye ndio atafanyia majumuisho. Imamu mkuu kampa imamu msaidizi Imamu Haru afanye majumuisho. Fadhala ala kulli hal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maneno aliyoyazungumza ndugu yangu, ninapenda kumwita Imamu Ali, amezungumza kwamba faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo manne ambayo ni muhimu kila mtu anapaswa kuyajua na ajitahidi awe hivyo kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza, kila mtu aingize katika moyo wake mapenzi ya kumpenda kweli kweli kabisa, na hayo aliyazungumza mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba imani ya mtu haikamiliki mpaka huyo mtu, yani mtume, awe anapendeza zaidi kuliko mali yake, kuliko watoto wake na nafsi yake. Mtume awe anapendeza zaidi kuliko vitu vyote na watu wote duniani. Hilo muhimu uwe nalo kwanza katika nafsi yako. Lakini jambo la pili ni kule kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameanza mwenyewe subhanahu wa ta'ala sema wa innaka la'ala khuluqin adhim, aya 4 katika suratul Qalam. Hapa anasifiwa mtume yupo juu ya tabia zilizokuwa njema. Wakaja na masahaba wakamsifu pia, ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'i jita sharafta almadina marhaban ya khayra da'i. Hizi ni baadhi ya sifa ambazo masahaba walimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ikaenea hiyo mpaka kwa wanawazuoni wa zama hizo mpaka wa zama hizi. Kwa hiyo natakiwa kwamba tuingize mapenzi, lakini vile vile tumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la tatu ndio hili alilozungumza Imamu Ali hapa, ni amri ya Mwenyezi Mungu kuswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatuambia hapa kwamba hii amri ilivyokuja, wakati wowote, sehemu yoyote, kwa idadi yoyote ambayo wewe utaweza, basi mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la nne, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwalimu kwetu na ni kiigizo kwetu. Aya 31 katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, kwamba Mwenyezi Mungu anamwagiza mtume aseme kutuambia sisi kwamba ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi mtume anasema nifuateni mimi. Matunda yake ya kumfuata Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu atatupenda na atatusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo majumuisho haya kwa mukhtasar ni mambo manne: kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.